Gilly Bonny Online TV.
Ni furaha kubwa kwetu Chuo Kikuu Ardhi kufika hapa katika hatua hii, na kwangu mimi ninasimama mbele yenu leo kutangaza kwamba tunaanza programu mpya ambayo itawawezesha vijana wetu kuongeza ujuzi katika kwenda kushindana kwenye soko la ajira. Programu hii ni mabadiliko, inaleta mabadiliko chanya kabisa, ndivyo ninavyoiona. Na kwa upande wetu sisi kama chuo tunasema hii kwetu ni ahadi, yani commitment, kuwasaidieni kuweza kufanya kazi yenu vizuri, lakini pia kuwasaidia wanafunzi ili waweze kushiriki vizuri zaidi na kuweza kutekeleza majukumu yao. Sisi Chuo Kikuu Ardhi, pamoja na mengi, kuna moja la kwanza ambayo nataka niliseme. Kwetu hapa teaching approach yetu ni tofauti na nyinyi mnajua wanafunzi, si ndio? Tunafanya projects nyingi na hizo ndizo zinazowaonyesha nyinyi mnakuwa na skills nyingi. Sasa hili si kwamba tuna replace ile iliyokuwepo, ila tunatazamia tutaongeza ubora wa kazi yenu kutokana na hii program ya Generation Empower. Kwa hiyo kwa upande wenu nyinyi wanafunzi, hii ni fursa nyingine ya ziada na inakuja wakati huu ambapo mnamaliza. Nimeambiwa kwamba hii ni kwa ajili ya wale wanaomaliza, yani fourth year na third year pengine au fifth year, kwa sababu tunazo programs za miaka 3, tunazo programs za miaka 4 na programs za miaka 5. Kwa hiyo wote wale ambao wako kwenye miaka yao ya mwisho ya kumaliza, hii ndio itawasaidia. Nisiseme mengi sana, lakini kwenu nyinyi wanafunzi, hii program itawasaidia kuendeleza ujuzi muhimu kwa mafanikio yenu, na kama vile wanasema akili hisia, emotional intelligence, yaani mwanze kujiandaa vizuri zaidi ili kuweza kuwa baadaye viongozi wengine, maana viongozi hawataishi milele, si ndio? Iko siku nyinyi wenyewe hapa, nyinyi mlioko hapa au wengine walioko huko nje ndio watakao kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali katika nchi hii. Kwa hiyo ni vizuri mkaangalia kwamba mnalielewa hili jambo ili huko mbele muweze kuwa watu wazuri zaidi. Nimeambiwa wanasema mnaongezewa soft skills. Fine. Soft skills na watadefine. Mimi nisiingilie sana, lakini ni tunachotaka kuona ni kwamba ukisimama wewe popote pale umetoka Chuo Kikuu Ardhi, then kila mmoja asituke kwamba lazima akusikilize kwa sababu umepikwa vizuri. Kwa sasa hivi mimi feedback niliyoipata ni kwamba huko kwenye soko la ajira, mkienda kwenye interview wanauliza kwanza, kuna mtu wa chuo cha ardhi hapa? Chuo Kikuu Ardhi. Wakiona yupo then wanakuwa comfortable kwamba ushindani upo. Lakini akiwepo wa Chuo Kikuu Ardhi anaanza kusema hao bwana wanajichukulia tu kazi zote. Ndio feedback nilionayo mimi. Sasa ukweli au kutokuwa na ukweli, nyinyi mtatupatia, mtatueleza hilo. Lakini fursa hii pia inawasaidia kupata ushauri, mwongozo ambao utawasaidia kujiamini katika safari zenu za kazi. Kwa sababu whether wewe unaajiriwa au unajiajiri mwenyewe, basi ni lazima uwe makini kufanya kazi zako. Na ni mwongozo ambao au ni maneno ambayo tumepata toka serikalini kwamba tujitahidi wanafunzi wetu waweze kujiamini na kupata elimu sahihi. Malalamiko yanakuwa mengi, wanafunzi wanaotoka vyuo wako hivi, wako vile, wako vile. Lakini ukienda kuchunguza kwa undani kabisa, pengine yes, kuna mapungufu machache hapa na pale ambayo ndio wenzetu wanakuja kuyarekebisha. Na mmesema hapa kwamba mnataka ku bridge the gap kati ya theory na practice, si ndio? Basi tuone, na nimewaagiza hawa lazima tuwe na namna ya kupima mafanikio yenu. It has to be measurable. Kwamba tukiona tunaendelea tunajua kwamba kweli hii program tuliyoingia inatusaidia. It has to be measurable. Vingine tutaulizeni, mbona kuna tofauti hatuioni? Au mbona tofauti tunayoiona haileti impact kubwa? Tunataka kuona mafanikio makubwa.
Na hayo mafanikio yawe yamepimwa na yalinganishwe, bila nyinyi kuwepo na nyinyi mkiwepo, tunaona tofauti gani? Hilo ndo la msingi. Na lingine kwenu wanafunzi, mtapata fursa ya kushirikiana na jamii yenye msaada ambao inahamasisha ukuaji, ushirikiano na ubunifu. Kwa sababu ndiyo sera ya serikali kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakuwa na ujuzi. Sasa unaposema ujuzi, si lazima iwe kusuka au si kufanya nini, kuunda, lakini hata ujuzi wa kuongea nao tunauita ujuzi. Ujuzi wa kuweza kusuluhisha matatizo mbalimbali ya jamii nao ni ujuzi. Nachukulia tu mfano, tuna migogoro ya ardhi mingi, na wewe amesema kwa sababu sisi ndio wenyewe. Sasa tumewafundisheni mengi, kwa mfano wanaofanya zile programs kama land management and evaluation au real estate finance and investment, masurveyor, town planners, sawa. Lakini kwenda kusimama mbele ya jamii na kutoa maelekezo, hiyo nao ni ujuzi. Nitakie muelewe namna ya kuongea, namna ya kuweka vitu vyenu sawa sawa, namna ya kuweka nini documents zako, ili unapoenda kulitetea jambo lolote kadiri ya taaluma yako inavyokutuma usibabaike. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine. Kwa hiyo nawasihi kila mmoja wenu kuchangamkia fursa hizi, nyinyi mlioko hapa na hata wale walioko mnaowakilisha ambao hawako hapa. Na wenyewe nataka nione mmefanya vizuri.
Leo ni siku ya kihistoria kwetu, kwani tunazindua rasmi Generation Empower hapa Chuo Kikuu cha Ardhi. Hii ni mara yetu ya kwanza kuleta program hii chuoni hapa, na tuna furaha sana kuwa sehemu ya safari ya wanafunzi wa ardhi. Hii pia kama alivyoeleza Furaini ni mwaka wa 5 wa programu yetu, tukiwa tunafikia kikundi chetu cha 5, cohort 5. Hii ni hatua kubwa na tunatarajia mafanikio makubwa zaidi. Generation Empower ni programu ya kipekee kwa wanafunzi walioko katika mwaka wao wa mwisho wa masomo. Tunawaleta vijana hawa kwenye safari ya kujifunza ambayo inajumuisha mafunzo ya ujuzi wa karne ya 21, 21st century skills, ambapo tunajikita kwenye uongozi, mawasiliano na ubunifu. Mafunzo ya sekta za viwanda kwa lengo la kuwapa maarifa juu ya sekta kuu za kiuchumi za Tanzania. Pia kuna mazoezi ya kujenga tabia na kubadilisha fikra. Yanasaidia kuwafanya vijana kuwa na ushindani wa kimataifa. Kwa sasa tunafanya kazi katika vyuo vinne vikuu: Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Mwanza, na sasa tumeongeza Chuo Kikuu cha Ardhi. Mpaka leo tumefikia vijana 7,000 ambao wamepitia programu yetu na tumepewa mrejesho mzuri sana kwa private sector ambao wamewaajiri na wanatuambia kwamba wanavyoingia kwenye kampuni zao wanakuwa viongozi from day one. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa vijana wa Tanzania wanakuwa tayari kwa ushindani wa kitaifa na kimataifa. Kwa maoni yangu, rasilimali kubwa zaidi ya Tanzania ni ardhi yetu, na Chuo Kikuu cha Ardhi ndicho kinaongoza katika kutoa elimu kuhusu usimamizi wa ardhi na masuala ya kijamii yanayohusiana na ardhi. Ni wazi kuwa wanafunzi wa ardhi ni wale watakaokuwa wasimamizi wa rasilimali hii muhimu katika siku zijazo. Kwa kuleta Generation Empower hapa, tuna hakika kwamba tutasaidia kukuza kizazi cha viongozi wenye uwezo wa kusimamia rasilimali za taifa letu kwa ufanisi na maadili. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kushirikiana nasi katika hatua hii muhimu. Tayari tumepokelewa vizuri Na nimeambiwa hapa wanafunzi 300 tayari wameshajisajili ndani ya wiki hii moja iliyopita. In one week.
Hii program ita bridge gap kati ya sisi tunachojifunza madarasani na soko la uhalisia wa ajira lilivyo. Kwa hiyo itatusaidia kujifunza mambo mengi kama vile soft skills, tutajifunza growth mindset pamoja na vitu ambavyo vitatuandaa sisi tuingie kwenye soko la ajira na kuweza kufanya vizuri, aidha kujiajiri ama kuajiriwa.
Kwa majina naitwa Abdulkarim Haji, ni memba wa hii programu mpya ambayo imeanzishwa Generation Empower Cohort 5. Sisi kama wanafunzi tumeipokea hii program na tunatumaini kwamba itaenda kuleta mabadiliko chanya tutakapomaliza katika masomo yetu, lakini pia inaenda kutuandaa vyema tutakapomaliza masomo yetu. Tunategemea kwamba tutaweza kupata confidence zaidi tutakapomaliza hii program, lakini pia tutaweza kudevelop soft skills ambazo ni zinahitajika sana kwenye baada ya kumaliza masomo yetu.
Kwa majina naitwa Jemina Obeid, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi mwaka wa mwisho na ni memba wa hii programu mpya iliyoanzishwa hapa chuoni kwetu Generation Empowers.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.